Mithali sura ya 30. Tumefika. Anzia mstari wa 25 mpaka wa 28. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa ari. Kuibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme. Bwana Yesu atusaidie. Tulishaomba kwa ajili ya hili neno. Siku za Jumatano sana sana huwa tunafundishana. Ukifuatilia sana ulimwengu unavyokwenda na nyakati tulizo nazo, kipindi tulicho nacho, mpaka watu wenye ufahamu ndio watafahamu. Andika kichwa cha habari hivi, ni kirefu kidogo. Andika viumbe vinne vidogo. Viumbe vinne vidogo duniani, lakini Mungu kavipa akili nyingi. Viumbe vinne vidogo duniani, lakini Mungu kavipa akili nyingi sana. Tujifunze kwao. Tumemaliza? Ha? Narudia, viumbe vinne vidogo duniani, lakini Mungu kavipa akili nyingi sana. Tujifunze kwao. Narudia, viumbe vinne vidogo duniani, lakini Mungu kavipa akili nyingi sana. Tujifunze kwao. Amen. Nani aliwahi kukutana na somo hili? Uliwahi kukutana na somo hili? Nani? Haleluya. Asifiwe Yesu. Nani aliwahi kukutana na somo hili? Nani? Nani? Hey. Tumevitaja hapa vile viumbe vidogo, lakini Mungu kavipa nini? Sasa tunataka tujifunze kwao. Nikianza na chungu. Wangapi wanafahamu chungu? Chungu ni mdudu mmoja mdogo sana, yuko kama siafu ingawa anazidi kidogo. Biblia imetuambia, hebu soma ile Mithali 30:25. Chungu yukoje?
Biblia inasema chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari.
Chungu ni watu wasio, lakini wanajiwekea nini?
Na nguvu Chakula.
Chakula wakati wa hali. Si tunafahamu, nasema hali wakati labda wa kiangazi, wakati wa jua, au wakati ule wa mavuno, tuseme hivyo. Huyu chungu huwa anajiwekea nini? Anajiwekea nini wakati wa nini? Kwa nini ajiwekee chakula? Nataka tumalizie hapa hapa. Nikupeleke tena Mithali 6:6 mpaka 10 ili tumalize chungu huyu.
Biblia inasema ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima.
Chungu mwendee
Ewe mvivu, mwendee chungu
Kumbe ndio hivyo eh? Ewe mvivu, mwendee chungu ukatafakari njia, alafu ukapata hekima.
zake ukapate hekima.
Unakwenda kuzipata kwa mdudu, si ndio?
Amen.
Hapo aya 7.
Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu,
Yaani yeye ana msimamizi, ana mlinzi, ana akida anayemuongoza, lakini
lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua.
umeiona hali ile nilikuwa nakwambia wakati wa kiangazi ule, wakati wa jua, yeye hujiwekea nini?
Akiba.
Akiba ya chakula wakati wa kiangazi.
Ndio. Hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Anakusanya chakula chake wakati wa mavuno. Alafu
Ewe mvivu, utalala hata lini?
wewe mvivu utalala hata lini? Ishia hapo. Ishia hapo. Tunaongelea habari ya chungu. Umepata habari zake chungu. Yeye sio mvivu. Yeye anajua majira na nyakati. Anajua huu wakati njaa imekaribia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kule, kuna mtu mmoja aliota ndoto, si ndio? Nani anamkumbuka huyo mtu? Yusufu aliota ndoto. Anaona wale ng'ombe wako ndefu 7 na wale ng'ombe wanene. Anasemaje? Inaonekana hatusomi neno sisi. Amen. Mimi ngoja nikwambie kinachonisaidia sana mpaka kujifunza sana, ninasoma Biblia vizuri mno. Lakini nikisoma Biblia nakuwa na vitabu vya ziada. Kwa mfano leo nilikuwa nasoma itifaki ya Biblia. Nilikuwa naangalia maneno mengi mle, maneno mengi. Sasa sisi ukishamaliza kuhubiriwa leo, kufundishwa hapa, unabakiza haleluya, Bwana asifiwe. Uendi nyumbani kusoma, uendi kutafakari. Mavitabu tunawapaga, saa nyingine ukiwafuatilia wengine wanawashia moto kwenye jiko la mkaa. Jifunze sana, ukiliishi neno utapata raha. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiliishi neno utapata raha. Ni kila siku mimi huwa nagombana sana na Wapentekosti. Kwa nini? Kama unanifuatilia, Lame, kama unanifuatilia. Wapentekosti ni watu wa maneno, sio wa matendo sana. Utamsikia ushindwe shetani kwa jina la Yesu. Amen. Wangapi tulikuwa nao Jumapili kule? Mliona eh? Eh? Uliona mwenyewe. Watu wana pesa mfukoni lakini hawatoi. Kazi ni yao mpaka tunawasaidia sisi wa nje. Nikawaambia kitu kitakachowasababisha Wapentekosti walio wengi Mungu asiwasaidie ni unyimifu. Amen. Mimi sikuandaliwa, mnasikia? Sikuandaliwa mimi kwenda, si tuliambiwa tunakwenda kula na kunywa. Lakini mimi nilikuwa sio mnenaji, nilipofika pale ukanibadilikia. Uliniona nachukua Biblia na kaa nje ya gari pale naanza kutafuta niwaambie nini. Waniambia wewe ndiye mnenaji mkuu. Wewe ndiye utakayeongoza hii na wewe ndiye mgeni rasmi na kwaya yako. Mimi hamkuniambia hivyo, nasema njoo tukae pamoja tule tunywe. Mwishowe nikawakubalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikashuka. Nilikusanya hela. Watu 10,000 10,000 walikuwa wengi walikuja. Mimi nilianza na 10,000 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikatoa simenti mifuko miwili. Mimi kwa habari ya Mungu nidanganyi. We kaa hivyo hivyo na urugumia wako, kaa hivyo hivyo na ubanizi wako, lakini siku itafika. Leo nilikuwa naongea na watu fulani hapo Machinjoni, kuna yule nani kinyozi yule Mjaruo, kuna kaka yake aligongana na pikipiki uso kwa uso akafia hapo. Akaniambia yaani jamani mtumishi wa Mungu, yaani hatukutegemea. Huwezi ukakitegemea kitu cha namna hiyo, lakini kama hata ukifa umewekeza, sitaenda mahali pazuri. Eti shida ya sisi mpaka tubadilike, tuchenji maisha yetu haya yanakuwa magumu sana kwa mambo ya Mungu na mambo yetu binafsi, kwa sababu bado katika maisha yetu hatutafakari kama chungu. Biblia imesema chungu ni kadogo tu chungu, lakini huwa hana mlinzi, Wala hana mtu akumwambia leo nenda ukakusanye chakula. Anaangalia wakati na majira, anajiwekea nini? Chakula. Nimekwambia yule Yusufu anawaambia hivi, kuna miaka 7 itakuja ya wale ng'ombe wanene mliowaona, alafu ni miaka 7 ya shibe, alafu wale ng'ombe 7 mliowaona wakondefu ni miaka mingapi? 7 ya njaa. Kwa hiyo katika ile miaka 7 ya mavuno jikusanyieni chakula, ili itakapokuja njaa ya miaka ile 7 mtakuwa na chakula cha kutosha miaka 7, haitawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini nikawashukuru pia wale watu. Ngoja nikwambie, wale watu niwashukuru sana. Zamani walikuwa na panga kwenye kiwanja wameazimwa, lakini wakajichota ndani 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 kabisa, wakasema hatuwezi kuendelea kunyanyaswa hapa, tunafukuzwa, tujitoe kila mmoja. Alikuwa ananiambia mchungaji kwamba walibaki watu wachache, tujitoe tununue huo uwanja hapo tulipokuwa wamenunua na pamepimwa, kuna vigingi pale, sema tununue uwanja. Wakaanza kufanya nini? Kuchangia. Wewe utaleta 500,000, utaleta 200,000, wewe mwingine ndio alimwaga siku hiyo. Kwa sababu gani? Hatafakari kwamba ile ndio alifanya kesho litakuja kuleta faida. Namtengenezea Mungu, lakini baadaye nitapata faida mimi na vizazi vyangu na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakafanya, hawakuzubaa, wakaweka nguzo za vyuma. Hawakuzubaa, wakaweka zile ni sijui ni mbao gani mnaziita, zile nzuri sana laini, hizo ambazo wamezungusha kabisa kanisa. Baada ya kutumia tofali wao wametumia nini? Zile mbao nzuri nzuri. Wakamaliza wakaweka na tofali, sijui nafikiri ni kozi moja, alafu zile mbao zikakaa juu yake. Wakatengeneza madhabahu kule, ingawa ilikuwa sio kubwa sana, kidogo ya kuanzia. Nilifurahia sana. Wakasema kwa kuwa wamefanya hivyo, watu walike twende tukamshukuru Mungu pamoja, tule na kunywa. Tukala nao tukanywa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni bahati yangu ya kwanza kukaribishwa na Debra TAG. Alikuwa kwa Magembe kule. Wakaniambia mtumishi wa Mungu hapo. Nilifurahi sana na nikafurahi wanakwaya wangu waliimba vizuri mno. Hiyo sio sifa ya sisi, ni sifa ya Kristo. Mimi nilikuwa naona tu kila mchungaji pale, nipe namba yako. Wale mtumishi nipe namba. Haya ndiyo maneno. Alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kila siku wewe wale wanaotembea najifunza kwa watu wengine. Sifa nilizonazo kule ni tofauti na hapa. Waulize mchungaji anasimama watie asema hawa ndio wazazi wetu wanaotufundisha, wameona mengi, wameona yani wametumika, wamepita kila sehemu, lazima tuwaite watusaidie. Ulimuona yule shemeji yangu aliyeoa dada yangu yule? Yeye ameokoka mwaka 92. Lakini dada yangu alimuoa wakati bado ni mpagani. Sio kwamba ni dada yangu tu sio nini, wa nyumbani kabisa. Si ulimuona wamezaliwa mapacha wenyewe wawili hao. Ananiambia mtumishi wa Mungu. Kweli Mungu awabariki sana. Hamjarudi nyuma. Mimi toka nimeokoka mwendo wangu ni huo huo. Ukienda vijijini, nilikuwa namwambia hao wanaotengeneza barabara pale. Ananiambia mchungaji, uliwahi kwenda sehemu moja ya Majita inaitwa Kaikombio? Nikamwambia huko nimekaa miezi 6. Nimezunguka, namshukuru Mungu, nimezunguka, nimejifunza mengi. Ninapokuwa nawafundisha, shika, kamata, jifunze kusoma neno la Mungu. Haya tunayofundisha tungekuwa tunapitia tu. Kwa mfano, wiki nzima nimepitia kile kitabu cha Sunday School. Nilikuwa sijakipitia sana. Si mnacho? Nimekipitia, nafikiri karibu tutakikanseli. Hamna Sunday School mle. Hamna Sunday School, ni maelezo ya mtu tu. Hata jana tulikuwa na kikao hicho. Mimi tutakanseli. Nikamwambia mimi nitawaandikia kitabu cha Wakorinto. Kesho nakianza kitabu cha Wakorinto. Hii mimi niliwaambia mimi sikuitwa dokta bure. Hata nikikuwekea mpaka wanasema, mchungaji umegunduaje? Nikasema hii sio Sunday, kwa sababu ni somo moja kwanza wiki ya kwanza inazungumza neno lile lile tu.
Alafu ukiingia, wale ambao wangapi wamekisoma, ukiingia mle ndani hicho kitakusaidia sana kujitunza, lakini sio shule ya Jumapili. No. Mimi niko hivi. Mliona hata kile cha kwanza. Niliwaambia kile cha kwanza kwamba hii sio Sunday. Vitabu vya Sunday school vinadadabua. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Na bahati mbaya sasa nataka kuomba nijiuzuru ukurugenzi wa elimu na mafunzo, msaidizi wa taifa. Nimeanza kuandika vitabu vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja mimi nikwambie, nazungumza habari ya chungu kwa sababu hana msimamizi, lakini anaenda kuliko kitu kingine. Mimi nilitunga kitabu hicho cha uongozi wa nini? Taratibu za ibada. Nafikiri mnakumbuka. Nilikipeleka kwa Mwinuka, alinitolea nakala karibu 150 kwa thamani ya 400,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa thamani ya laki, sikumchangisha mtu, nijua hizo zitarudi. Asifiwe Yesu. Unajua nilifanyaje? Nilikwenda nikauza nakala 100 tu, nilipata milioni 1. Mimi nakwambia hivi, nikiamua kufanya biashara ila kwa sababu ya kazi uwezo kwa, yani nikitunga vitabu haya vitabu 100 nimepata milioni hii. Vitabu 1000 sina milioni 100. Milioni 10, si ndio? Vitabu 1000 nitakuwa na milioni 10. Na watu walikuwa wanakinunua kama njugu mpaka viliisha, mpaka sasa hivi wanauliza mchungaji vipi vitabu, naambia viliisha. Sasa nitakapoanza kutunga vya kwangu ndio nasema hivyo. Huyu chungu ni mdudu mdogo sana, lakini ana akili, anajua kuangalia hali ya sisi ni wakubwa sana kwa nini? Kwa umbile. Ukiangalia miguu yetu hata kidole hiki akilingani na chungu. Lakini yeye anajua wakati njaa inakuja sasa nijiwekee chakula. Huu ni wakati gani? Tena anasema chungu mtu, si ndio? Hebu soma pale 25, chungu mtu. 30:25 anasema chungu mtu, si ndio?
Amen. Biblia inasema chungu ni watu wasio na nguvu,
Chungu ni watu wasio hawana nguvu wale, lakini wafanyaje?
lakini hujiwekea chakula wakati wa hari.
Wanajiwekea chakula wakati wa kiangazi. Sasa hivi tunaelekea kiangazi, si ndio? Hili jua la mwezi wa pili na watu kila mmoja kila sehemu analalamika, mahindi yamekauka, sijui nini imekauka, Mungu wetu tufanyeje? Wakati ule sasa hivi mwaka jana si walipata mchele mwingi sana, lakini watu hawakumbuki kujiwekea akiba. Walikula wakamaliza wote, mwingine akawa anafyatua tofali. Nilienda sehemu ule wali mnaopika, ukimaliza kuupika unaweka kwenye fyatulio, wanafyatua, unatoka wali, alafu anaanza kula ule wali. Huko Mwabulenga wangapi tulikuwa nao Mwabulenga? Tulikwenda nao Mwabulenga. Kule Mwabulenga tulipokuwa tumeenda, wanaume baada ya kupata mpunga waligeuka wakawa wanavaa sketi na blouse. Eti wanafurahia wamepata mpunga. Sasa hivi wanautafuta kwa tochi. Lakini walikuwa na uwezo umalize miaka hii. Lakini kwa sababu watu hawana akili, wakipata vyakula vinaliwa ovyo ovyo, vingine vinatupwa nje ya panda, vingine sio wanafanyaje, kwa sababu ya kutokuwa na maarifa na kuangalia kwamba. Lakini kwa mtu aliyeokoka, ndio maana tunakufundisha haya, uwe na maarifa. Haleluya. Hivi kule tunakochukua mahindi shilingi ngapi wanauza sasa hivi gunia? 50 na ngapi sasa hizi? Bwana asifiwe sana. Sasa tununuage mahindi machinjioni, kuna sehemu tunaagizaga. Nenda kaulize machinjioni 85,000 hapo. Kaliulize. Watu wenye pesa hawana, yani hawachangamki. Mahindi yanauzwa 60,000, baada ya kuchukua 600,000 ununue gunia 10 uweke. Mwezi ule tunaingia mwezi wa 6, gunia litakuwa na laki na kitu. Mimi wanazungumza hapa, maharage sasa hivi yanashuka baada kwamba muwe na akili kama chungu. Bwana Yesu atusaidie. Muvikusanye hivi vitu mtapata vingi sana. Na marafiki zangu wana mastoa hapo, wakina Damiani, wakina Anawekaga mahindi stock, yanashukaga mpaka 45,000 gunia, ananunua magunia zaidi ya 400 anaweka. Anapoanza kuja kuanza kuuza yanaanzaga 100,000, 110,000. Yeye amenunua kwa 45 anauza 110,000. Faida ni shilingi ngapi? Lakini watu waliookoka hela wanazo, hawafanyagi. Hawafanyi. Hapa tulishabaki. Yesu anajua tu. Yesu hawezi kujua bila wewe kushughulika. Yesu anakujua vizuri mno, na anakupenda mno, na anakulinda mno, na anakutakia mema mno, lakini na wewe lazima ushughulike kama chungu. Wakati unapoona mambo yanataka kuharibika, unajitoa. Haleluya. Mimi leo nafundisha, sifundishi habari acha dhambi, na kupeleka kwenye wakati utakao kusaidia wewe uko baadaye tena. Hebu angalia siku ile tumeenda kwenye uwanja, mimi nipo simama hivi nikawa naangalia nawaangalia wenzetu wale wakina Naamani wale wazito, nikawa naangalia hivi watasemaje hapa. Yule akasema hivi, nyie mna akili. Ule uwanja ukiuangalia ulipo, wangapi wanafikaga Buhongwa? Kuna ukumbi unaitwa Madu hapa juu hapa. Yaani kutoka kwenye lami unachepuka kidogo hapa. Ule uwanja na nyumba iliyomo kwa milioni 30 ni kama tunauokota. Lakini tumeshindwa mpaka sasa kumalizia hela. Yule baba atageuka. Maana alisema mimi nawapa miezi miwili mpaka mwezi wa 3 biashara inaisha, tunamalizana biashara. Lakini Tanzania nzima milioni 30 nawashinda. Hata mtu mwenyewe akisema jamani, ngoja mimi niwakopeshe, tutakuwa tunatoa kidogo kidogo. Wangapi wanakumbuka wakati tunachangia yale majengo ya Dar es Salaam? Si mlikuwepo? Sio tunatoa 100 kila wiki. Hatukununua. Ile hela iliyobaki kwa anataka kutunyang'anya, mzee Kurola alikwenda kajiweka leani. Likatokea jamaa moja la KKT nasema haya majengo nyinyi hamna majengo, msiaache. Tena ni neema mmepewa na Mungu. Kaenda kajizamini bondi, akatupa bilioni 1,800,000 tukayanunua. Kwa tulichelewa kumaliza. Yaani tulishikana hapa. Wangapi walikuwepo wakati ule tunauza na nguo kabisa? Tuliuza nguo. Tulikuwa tunauza nguo hapa. Yaani watu ukiwaambia si wanashangaa nguo. Mimi nilimaliza sanduku lote na mke wangu wote, tukabaki na pea moja moja zote. Wewe nakumbuka mama Maforo yuko wapi? Nakumbuka. Yaani watu walileta, yani kwa umoja kabisa watu wanaleta hivyo vitu. Yaani wamejua kwamba tumalize. Mimi nimezunguka karibu mikoa 9 ya Tanzania na kusanya kanda hii. Nilienda Musoma ndio nikajua watu wa Musoma kwenye kutoa ni zaidi. Wale watu wanatoa ndugu. Tulikusanya ng'ombe, kondoo, mbuzi, mihogo, udaga. Mtu anakuambia tata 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 uno, tata uno, anakimbilia ng'ombe. Sio ka ng'ombe, ng'ombe ameshiba analeta. Afu niombeni, niombeni. Wangapi wanafahamu akina mzee Magubo? Si unamjua mzee Magubo? Wangapi wanamkumbuka? Alishafariki. Ila mke wake ni mzee wa kanisa la Tarime pale. Alituambia mimi siwapi ng'ombe wala nini, nawapa milioni 6. So tulikuwa hatuna account, kwa tulikuwa na account za mikononi tunashika, tuko na kina mzee Malale, marehemu Malale. Akatupa akatuhesabia, tukazikunja tukaweka mwenye yale maarambo meusi yale. Nikajua wale watu wanatafuta baraka. Sasa tunazidiwa na chungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka niwaambie, labda niache niseme, ukitaka kusanya warokole hapa, si ndio? Alafu ukusanye wa KKT hapa, ukusanye Waislamu hapo, alafu naambia sasa tunakwenda kuchangia pesa. Naomba mnipe jibu, mrokole atakuwa wangapi? Mwisho wao ni wa maneno tu, waona matendo, maneno tu. Na ndio maana niliwaambia, hata siku nilirudia hiyo nayewaambiaga, mtu anawapa uwanja muabudie, mnaanza tunateka hapa, tunapateka hapa. Niliwaambia hata pale TAG, mtu amewazima kiwanja mwekepo kanisa la mda, tunapateka katika jina la Yesu. Unapateka yeye aende wapi na watoto wake? Mawazo duni.
Tunapateka kwa jina la Yesu, tumepewa. Na wanazunguka kabisa watu wanarusha mikono, tunapateka mahali hapa, na ndio maana majamaa yameshtuka yakitupa uwanja tumia miaka hiyo. Sasa mnaweza mkanizulumu, hamisheni banda lenu hapa. Baada ya kuwa na akili kuliko hata chungu ambako hakalingani hata na kidole, tunabaki tunateseka. Lakini tukijifunga tukamwambia Mungu kwamba Mungu, sisi ni zaidi ya chungu, tunataka tufanye mambo yetu yafanikiwe kwa sababu umetuahidi utatubariki. Tayari. Tayari. Yule baba Naamani alisema hivi, mtumishi wa Mungu, ngoja mimi niende Dar es Salaam. Ngoja niende Dar es Salaam. Tuzidi kumwomba Mungu, tuende Dar es Salaam. Hivi tunavyoongea, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata mtu mmoja, labda muendelee kuomba asije akaahirisha. Tumepata mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe sana, yuko Uingereza, anasema muendelee kuniombea, nitajenga ukumbi wa kanisa lenu, nitajenga na ofisi zenu. Sio atatukopesha, sio wa dini yetu, lakini tunao wa Pentekoste wana hela, wawekezi. Kwani wewe una hela njeri hapo? Unashindwa hela za kuanzisha biashara hata ya mahindi ya kuchoma, lakini tumekaa tu, na hakuna sehemu inayotugharimu kuliko kutoa. Hatukulaumu, utatoa nini? Utatoa nini? Utatoa nini? Liana, utatoa nini? Wakikwambia 50,000 hapo unakimbia, yani ndio jumla. Unaweza ukapanga na safari ya kwenda Musoma. Chungu anajua wakati na hali kwamba tufanyeje. Ukifanya wewe lazima Mungu atakubariki. Yeah. Peter, vipi? Haleluya. Unakumbuka kipindi cha nyuma? Wewe ukuwepo, nilikuwa nawaambia hawa hapa kwamba huyo mama ambao Peter alikuwa anamfanyia kazi, mimi nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara, huyo mama Janet Magufuli. Wewe si unamfahamu? Amefanya kazi kwake huyu. Lakini anakwambia, unajua mtumishi wa Mungu wa Pentekosti huwa ni watu ambao hawana matendo, wana maneno mengi, matendo hawana. Ni kweli ndivyo tulivyo. Haleluya. Wakisema weka bakuli hapo. Ila wa Pentekoste na wakubali mimi. Jamani nyinyi na wakubali sana. Wa Pentekoste. Wewe sema tuchange hapa, tutakula hapa pamoja. Hata asi ataazima hela. Sana najua msosi tutaupiga wote hapa. Hapa hapa unaona mzee wa kanisa. Huyo ndiye Mungu sasa. Wangapi ulikuwa Busweru? Nenda kaone Busweru. Iko kwenye renta kanisa. Jana nimeshinda kule. Mpaka nikawa nazunguka naomba kwa jina la Yesu. Nafikiri kufika Ijumaa watakuwa nafunga renta ile kanisa. Huku tayari tofali wameinua lote na walikimbia wote watu wenye uwezo. Mungu akainua watu wa kawaida kawaida waliojitoa. Alibaki baba mmoja hapo. Akasema mimi siwezi kuhama, siwezi kwenda kokote, mimi na Bwana. Nenda ukaone saa hizi. Na baada ya kutoka Dodoma ile wiki ya pili nitakuwa pale. Wamenikaribisha. Tuende tukale nao maisha, tumshukuru Mungu kidogo kidogo. Sisi watu wa Mungu wa Mandu tunatakiwa tuwe tofauti. Iwe ni kanisa la kuigwa. Hivi unafikiri huko wanatusema vibaya? Yaani kila wanaposema lile kanisa jamani, lile kanisa wana upendo, lile kanisa wana maisha. Tulikwenda pale tukala maisha, kila mmoja kala kuku kabisa. Hatukuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tukikaa hivi, haya hebu soma mwingine ni nani huyo? Wa namba 2. Mwambie huyo mtoto anamuuliza bure tu, aende naye tu.
Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba.
Wangapi Ujifanyia.
Jifanyia nyumba katika miamba.
Wangapi wanafahamu uibari? Nani aliwahi kumuona uibari? Nani aliwahi kumuona uibari? Nani anamfahamu uibari? Hata shuleni hamkufundishwa uibari? Hata ile kwamba anajifanyia kwenye miamba huwezi kujua. Si mnafahamu wale? Acha popo wako ndege wale ni kakubwa ka kawaida. Huwa kanachukua udongo kanajenga kwenye miamba. Utakuta nyumba yake imejengewa udongo hivi imekaa, kanaingia mle kandege kale. Kawibali. Si mnatuona humu hatujengagi. Wewe ukitaka nenda milimani kule, tunajenga kwenye mapango. Alafu ile nyumba yake haiwezi kunyeshewa na mvua. Kajanja. Sasa sisi, sema amen. Sisi tumejenga wapi? Sio nyumba. Maana yake anatuambia hawa viumbe tunatakiwa tuige mfano wao. Njeri, nikuulize, kuna biashara gani wewe? Tuko darasani hapa, sihubiri mimi. Una biashara gani wewe? Hata ukisema ya nanasi sawa tu, lakini biashara yako unayoifanya nini? Duka. Haya, hebu nikuulize, utanijibu. Hilo duka lako unalifanya, unajua ni bidhaa gani inaenda pale kwenye maeneo yenu? Au unajiletea kama ni biskuti tu, kama ni nini unajiletea? Unajua ni bidhaa gani ambayo watu wanapendelea katika eneo lako? Nini? Safi kabisa. Sasa nikienda hata sasa kwenye duka lako, siwezi kukuta gunia la mchele wala gunia la sukari. Utakuta tu vibaba. Lakini watu wanapenda nini? Sukari. Haya, hiyo ndio bidhaa inayokwenda katika eneo lako unaouza nini? Sasa ukiona mwingine ameweka na nini, na wewe umeokoka, saa nyingine utakuja uweke na pemba. Amen. Utaweka na pemba. Nilikuta mtu mmoja, mimi huwa sijivungi, tulikuwa sisi na mzee Yese. Mtu amefungua duka, mshirika wa hapa, afa ameweka konyagi na viroba vile. Shingwa. Eti mimi nisubiri twende nyumbani nikamtete. Hapo hapo nilimalizana naye mapema tu. Nikamuuliza, hii nini hicho? Hiyo ni juice au na hiyo nini? Asali. Eti hamuna. Hiyo inaitwa sijui nini nini, faru, sijui faru ndio nini? Faru. Na hiyo eti shingwa. Shingwa unawang'oa wale watu. Ameweka kabisa na ameshindwa, anajua mchungaji anapitaga pale, lakini amepigwa bumbuazi. Unajua alichofanya ni nini? Ametoka madukani. Unamuona siku hizi? Hayumo. Si mnapajua na wangapi wanapajua hapo napopasema? Ukiwa kwa padri hapa, liko duka letu hapo. Si lenu, si lao, si lake. Mama Yesu ukipita pale, tukipita hapa kwenye maabara hapa, iko shingwa, iko konya, mizinga midogo na mikubwa iko humo. Lakini Jumapili utamkuta amebana kanisani. Lakini nyie wengine wanapita na muangalia, ongera. Ongera, ongera analewesha watu. Mwambie mpendwa, jehanamu umeitafuta mwenyewe. Acha. Ataacha tu. Haleluya. Mimi ngoja nikwambie, mimi hawe wa kanisani asiwe wa kanisani, kama ameokoka na anampenda Mungu, nikikuta anafanya vitu vya namna hiyo. Kuna mama mmoja hapa tu jirani alikuwa anafanya, anauza bia, anauza sigara. Nilimwendea siku moja nikamwambia haifai namna hii. Tunakaa na mchungaji wake anacheka. Ah, mama naona unauza. Anakuja mtu anaomba bia, mimi nimekaa hapo. Kweli hata wewe. Mtu anakuja anaomba bia, unao umekaa. Nikamwambia hamna, sio hivi. Ananishukuru mno kwamba mchungaji ulinisaidia. Natoka nimeacha kuuza vitu hivyo, nina wateja wananunua na bidhaa zangu zinaenda. Nikamwambia sigara moja ina faida ya shilingi ngapi? Kwani usilete mayai? Kwani usilete juisi? Kwa nini usilete sukari? Kwani wewe unakazana na kasigara kama eti kwa sababu wanapita wengi wananunua kasigara tu? Haina faida.
Leo tumekaa hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Wibali anajua kabisa kwamba nitalala nje, lakini anajitahidi kuchukua udongo ili aweke nini? Nyumba. Ana haja kuweka msingi yeye. Msingi umeshawekwa, ni mwamba. Yeye anakwenda kujenga kwenye mwamba, msingi ulishawekwa, anaweka udongo wake pale, biashara inaisha. Haleluya. Tuwe hivyo. Mimi leo sikufundisha habari ya Roho Mtakatifu na kufundisha haya ili uwe na maarifa, hata kesho na kesho kutwa akikwambia bwana ni 1 2 3, unakuwa tayari. Kwa nini watu wanachukia utoaji? Watu wakianza kufundisha utoaji watu wanachukia kwa sababu atoe nini hana? Ana nini wakati ni mvivu? Halo? Pale barabarani hapo, wangapi wamepita pale kweli? Wewe unapita kila wakati hapo. Kuna mamama yanamwaga zege. Ukuyaona? Yako pale yamevua vuti mpaka humu, yanamwaga tu. Ni mashine yanazungusha na kinga. Mchungaji, tuko hapa tunatafuta maisha. Kama ni vizuri, wapo barabarani. Hata wengine leo walikuwa wanasema pale kesho kwangu wanamwaga zege pale. Walikuwa wanaambia na mimi naomba nimlete dada yangu sasa. Jamaa mmoja anamwambia engineer, mlete tu kesho ili mradi awai saa 12 hapa. Anatafuta, anajenga nyumba kwenye mwamba. Tukitoka hapa haya maneno hamtayachukua. Wangapi anamfahamu Diki? Anauzaga kahawa pale ukiwa kwa Mwarusha hapa. Alishaweka na TV, watu wanajaa nje na huku. Aliplani na yeye zamani alikuwa anauza yule nani kadogo. Akaona ngoja mimi. Sasa hivi huwezi kumwambia kitu. Yakitoka mabati yanauzwa, mtu anauza mabati ameyaingilia. Leo hapa hata tuuze, sijui nani atanunua, hata wakasema kuna mabati yanauza 15,000 15 yakaletwa hapa mapya. Utaona walokole sasa wanaanza. Haleluya. Neema hii ingenikuta. Hujajiandaa. Huyu Wibali, kwani nani alimuonyesha kwamba nendo kajenge hapo? Akili yake pamoja na kwamba ni kiumbe mdogo, anasema mvua ikianza kunyesha nitanyeshewa, heri niende kwenye huo mwamba nikajenge nyumba. Wangapi wanafahamu mgeni? Uliwahi kumuona mgeni? Kuna lindege limoja linaitwa mgeni. Uliwahi kuona kiota chake? Wangapi waliwahi kuona kiota cha mgeni? Yule ndege yule ana kiota kinalingana na nusu nyumba ya mganga wa kienyeji. Hey, nani ndege? Bwana Yesu atusaidie. Hawa chungu hawa. Hapa nilifundishaga somo la chungu hili nikiwa Mbeya, sehemu moja wanaitwa Mwanjerwa. Watu walikuwa wanakuja kutubu tu. Ila sasa sisi tushakuwa nini? Gume gume. Ukiasikia maneno ya Mungu naona ni jambo la kawaida, lakini lina faida. Haleluya. Lina faida. Ukitafakari kale kandege kanakojenga kwenye miamba, kanaweka kanajenga nyumba, uje uende siku moja uishike. Nitakuja niwapeleke, mimi nitakuwa nafundisha kwa mifano. Ngamba leo tupande kule kwa kina mama Francis. Ukishika ile nyumba yake ni imara, na ajengei mchanga huu wa barabarani huu anajengea udongo ule wa kichuguu. Alafu anajua na kuipamba, anaweka na rangi, anaweza kaweka rangi nyeupe hapo, akaweka rangi si nyeusi nyeusi. Yaani fuatilia tu, mwende kule kwenye mapango, mnaoingia kwenye mapango, uende ukaone, utakuta tu ananing'inia hivi. Haleluya. Wangapi waliwahi kuona njiwa? Kuna njiwa wa aina ngapi? Eti aina ngapi njiwa? Mbili eti? Ziko? Wako aina mbili. Njiwa sio aina mbili, wako aina tatu. Kuna njiwa mwingine ametobolewa hapa, kama ametobolewa. Kule watu wa Bukoba tunaita ekiba. Kuna njiwa huyu anayefugwa ambaye mnaona hawa wanafugwa na nyinyi. Huyo ni wangapi? Kuna njiwa anaitwa entunguru maiba. Wanakujaga mpaka hapo. Hey. Fanya research. Tena huyu anataga mayai kuliko njiwa yoyote yule. Huyu hao wanaokujaga hapa wana vidone done hivi.
Kuna ile ya nyingine nyingine, aina hizo. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi waliwahi kufuga njiwa? Waliwahi kufuga njiwa? Huyu wa kizungu, si wa kizungu. Mimi nashangaga unaita hata eti kitu kizuri ni cha kizungu tu. Ya kwetu unasema ya kishenzi. Iwe karanga nakwambia hii ya kidaki. Aita gakisukuma haya makaranga gatega awiza. Sasa unashindwa kuelewa. Msukuma mwenyewe anasema makaranga gatega awiza wakati anadharau ya kwake. Yule njiwa, ngoja nikwambie. Njiwa mwenzao akigongwa au akapotea au akapigwa akafa, huwa awali siku nzima. Fuatilia kama umefuga wale njiwa, hawalagi. Utaona anazunguka tu anarudi. Hata maji hawanywi. Au kwenye mji kama kuna msiba utaona unajikunyata na wao. Hawaruki kwenda kula. Lakini wewe msiba ndio unajua hapa tumepata. Hey. Jamani, hakuna mandazi. Hey. Pika ugali msibani, wakose wali uje uone. Ndio silika zetu. Maisha yetu yako hatuwezi kukasa. Niliwaambia hapa, Peter ulikuwa hujaja. Niliwaambia hivi, kuna vijana humu wana njia za kufanya biashara. Wafuateni mkawaulize unafanikiwaje wewe? Ulianzaje biashara? Yuko wapi Pili? Yuko wapi Pili? Yule simama anafanya biashara hiyo. Anafuataga samaki halali. Huyo ameshafika Bwiru. Sato zake anatembeza kama ni dagaa, anatembeza anamaliza mapema. Anakwenda kulala usingizi. Fuatilia huyo. Sasa hivi kuna watu wanasuka vikapu. Watu wanatenda sasa hivi. Alianza anasuka viwili vitatu, mtu anatenda ya vikapu 100. Ndio tena pesa sio ya kunyang'anya, anapewa hapa hapo vya jumla. Kama ni mnanunua shilingi ngapi vile vikapu? Hivi wanavyosuka kina Bethsaida hapo. Hamjui hata bei. Mnasubiri awape vya bure. Muulize kwamba unauza shilingi ngapi? Eti jamani, hakuna naye vinunua nyinyi, nyinyi watumishi nyinyi. Hamjui hata bei yake. Elfu? Elfu? Nataka venye bei kubwa vya 5,000. Vikapu 100 kwa 5,000 ni shilingi ngapi? Sio 50,000. 500,000 eh? Kwa sababu vikapu 10 kwa 5,000 si 50,000. 500,000. Yani kimiujiza miujiza tu. Fuatilia. Akapita jamaa tu vikofia vikofia hivi ya kusuka ule uzi wa shilingi 600 tu. Hizi kofia navaga wale ndugu zetu wale. Akapita pale anauza. Nikasema ngoja mimi nimnunulie ndugu yangu Aradini. Akaniambia ni shilingi 2,000. Lakini aliuza mpaka kikapu alichokuwa nazo zikaisha. Ni hivi, kila siku tusifundishane acha dhambi, toa zaka, nini. Haya mambo yatakusaidia katika maisha yako ya wokovu. Yatakusaidia katika kujiendeleza. Wangapi pale kule kwa Malema mawili hapa kuna jirani huyo, kuna mama mmoja mrefu mkulia hivi. Mimi amenifundisha, niliwaambia siku ile kwamba huyu ni mwalimu wangu aliyenifundisha kompyuta. Aliniambia mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa pale kwenye chuo tulikuwa nasoma kompyuta kwa nani yule, kwa Kitula. Mimi nilikuwa nafadhili chai ya asubuhi mpaka tumemaliza. Wakasema mtumishi wa Mungu utusaidie na nilikuwa sijajenga hata kanisa hapa. Utusaidie chai ya asubuhi. Nikamwambia kila mmoja atakuwa anakunywa kikombe hiki na vitumbua viwili. Kumbe mimi natafuta kubarikiwa. Jitahidi utafute njia yoyote, uwe kama uibari basi ujilazimishe kujenga kwenye mwamba ambao hujaujenga wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi jirani lake na Mama Wile? Mimi nawapa leo nzuri. Mama Wile, yule, mama nani? Mama Neema. Yule anayeuza nani? Nida yule. Wangapi jirani zake? Yule anauzaga makongoro. Sasa hivi watu walivyochanganyikiwa, wanakula ngozi utafikiri fisi.
Hii ngozi hujafika pale. Alafu sasa hivi wamegundua hawayababui, wanafanya hivi na nani mashine ya ndevu. Wale wamegeuka kwa wanaume wale, ile ngozi zile utakuta wana zile mashine. Ngozi watu mimi nilikwenda siku moja kuchukua kongoro manini haya? Mchungaji, supu hiyo. Hii hamna hii ngozi. Nikayagawa. Lakini wangapi wamefika kwake? Mnapitaga kwake. Nenda ukaone. Si unapita wewe Liana? Yuko jirani yako huyu mama anayeuza makongoro mwenye geti. Unaiona nyumba anazojenga huko. Hey. Utafikiri anafanya kazi mgodini. Pale wewe si nani leo nitachukua watu wawili twende nao. Ugali uko hapo, nini kiko pale, dagaa ziko pale, mlenda uko pale. Mataji, unaona gari zinapakiaga hapo jioni. Unaona jamaa anatoka mle na mke wake na kitambi. Niletee mkia huko, mkia. Mimi nilianza kula kwa kuogopa, nasema namuogopa nani sasa? Leta makongoro hapa tupige. Watu wanakula ugali, masufuria inapikwa si mangapi mangapi. Makongoro, mikia, migongo hii, vichwa. Watu wanamaliza pyu. Na yeye alibuni, na wewe buni. Usiendelee kuteseka. Mnaungana hata watu wawili. Kuna mwingine hapa. Yule mwingine sasa amekuja Romani hapa. Auzi. Sasa nauza, alianzaga mama Kazoba tu peke yake pale. Sasa hivi wameshakuwepo wengi. Usiridhiki miogo mimi jamani, mimi jamani, jamani. Bwana Yesu. Tutasema mpaka tupasuke mishipa vichwani. Uwezi ukakaa mama, ukakaa uko tu, uko. No. No. Wewe Liana kula kwa mlija tu, huwezi kuifanya hiyo. Utaumia tu. Kimbia na wasichana utakimbia nao utawaweza hao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona wewe dada yako sana fanya kazi machinjioni Mama Gire. Saa nyingine sana fanya kazi na mtoto kabisa, tena mdogo. Saa nyingine wanamhurumia kwamba ngoja tukachukue mtoto tumpeleke nyumbani. Siku ile wewe ulichukua mtoto wake pale. Lakini anapiga kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ninashukuru ameniletea mshirika. Si useme amina. Unamfahamu eh? Alikwambia Muislamu kumpa sala ya toba. Mpaka sema Yesu naja mbele zako. Oh, nisamee. Hulu nikamwambia kuanzia leo hakuna vya ustazi wewe hapa. Utamwona Jumapili kama hatapata shida nyingi. Nyumbani kwangu sebuleni, sio kwamba tulikuwa porini. Kwangu kabisa, piga magoti hapa. Kuna vya Asumani hapa. Sisi hawa pale naona pale nyumbani ile mishikaki ya nani bora hata siulizaji. Meriki. Si unaona? 200 200. Wewe unakutaka jiko limejaa na mimi nakaa hapo na mimi hivi. Nipe ya shilingi 2000 hapo. Napiga napiga nikimaliza. Hata nani yale kipindi kile anachoma Hamisi Ruma alikuwa anachanga pale. Anakuja sema choma mchungaji mshikaki na mimi nabeba. Ndivyo hivyo. Kwani Rumbe sasa hivi ukimpa kazi ya kufanya hata kama afanye, anafanya. Yule mjasiriamali ni mtu asiyejivunga. Nilikuwa nawaambia sio akina kwamba ukiona mtu ameenda hapa unaangalia alipo, uangalie huku nyuma alikotoka. Alikuwa anafanya kazi zipi? Hey, wazee nyinyi, mabinti nyinyi. Kuna mahindi sasa hivi watu wanakula mahindi Mwanza hii ya kupika. Kuna watu wanatembeza miogo hii ya kufanya nini? Ya kumenya. Miogo iko hapo machinjioni, wala uendi na hakuna nauli yako ni kufanya zoezi, unafika machinjioni unachukua miogo na menya unaweka hapo ili mradi upate akili ya kutengeneza kachumbari sio fanana na wewe. Maana kuna kachumbari nyingine ukila unaanza kuoa. Watu waliokoka uibali. Mwingine anafuata nani huyo? Ukitoka uibali lazima aingie nzige. Nani?
Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
Kwa vikundi. Wangapi waliwahi kuona nzige? Nzige. Yule nzige ni mkubwa kuliko panzi.
Ni mkubwa kuliko senene. Sasa hivi senene dunia nzima zina soko kuliko vitu vyote. Walikuwa wanadharau senene za Wahaya. Leo Msukuma anakula senene kuliko hata ugali. Wazungu huko Marekani. Sasa hivi nilikuwa nauliza lile nini? Diaba ile la senene sasa hivi lina 700,000. Diaba tu 700,000. Kwani kuna mtu ana mtaji wa senene? Si ni kuyakinga tu. Mimi yule mdogo wangu anayefuata yule wa Kemondo. Huyo wa Kemondo si unamfahamu Jeni? Anayo mitego pale Kemondo. Anauza, anakwambia blaza, hakuna kitu chenye faida kama senene. Kuna vijana hapa wanasali kwa kirudu, wanafuata senene, amuonagi nyumbani wananiletea hapa. Kanani kamoja tu shilingi 1000 hizi, aka kadogo tu aka 3000. Hata hapa siku moja tulinunua wote hapa. Alikuwa analeta. Si. Wewe umebaki. Haleluya. Si unamuona Mage hapa eti vipi? Amemaliza msingi anajenga. Si umeona? Sasa lazima ujilinganishe wewe na Mage. Haleluya. Uje wape zawadi hata wazazi wako nao uishi nao. Ukitakapomaliza msingi usema njoo tunywe sherehe hapa, unachukua kreti ya soda wanakunywa, si ndio? Mimi nilikuwepo pale. Sasa watu wanafanya biashara, wanaendesha bodaboda, eti hata kunu kamse ila nyinyi watu Mage huyu, kwa sababu vitu vya nje huwezi kuvificha, si watu wanaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Nzige anatembea kwa makundi. Hapa mimi natembea na nyinyi kwa makundi, tuko pamoja na wafundisha tufanye 1 2 3. Niliwaambia sasa hivi Dobi Study anatafutwa. Umeme ukikatika unatumia pasi ya mkaa. Yule baba si mnaonaga yule msabato yuko kwa Juma pale, mpaka wateja anawatema. Wewe ni mama unaanzisha biashara ya kufua nguo, unakuwa na kijua kwamba yani suti, kuifua suti ni shilingi 5,000. Watakuja. Wako watu wavivu tu hawafui. Unaanzisha kijiwe hivyo hivyo, jamani, mimi hapa kijiwe changu shuka nani shuka. Kwani wanaofanya kazi guest si wanafuaga mashuka jamani, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe njeli usiishie duka tu, pale na nje unaweka vitu duka tu, wasipokuja wateja wa duka utauza au huko hata vitu vingine. Nzige wako pamoja hivi tunasaidiana. Nilisema siku ile, nani amekwenda kwa Kije? Nani alishamuona Kije? Wangapi wamefika kwenye duka lake? Ni dogo hilo. Ile maya ni dogo la 200,000 eti. Hey. Nenda ukaone. Amenunua pikipiki, anasomba na anabebaga mzigo. Unajua kuna saa nyingine kurogwa unafikiri ni shetani, kumbe umejiroga mwenyewe. Kila kitu tu tumsingia shetani. Shetani, atafanya hivi, shetani. Peter. Wangapi wamefika kwa Peter? Kwani Peter, nimeanza leo mimi kusema haya maneno? Wewe ulikuwa una daftari kwangu wewe? Na wangapi wamefika kwa Emaya? Anazidi hata wanaoendesha gari Coca-Cola, madereva. Haya. Yafanyie kazi mafundisho. Haleluya. Hey! Kuna mama mmoja alikuwa anauza vitumbua pale kwetu. Mama nani yule? Mama Ashura. Unafahamu alipo? Kama unakwenda Maina hivi, unaenda Bugalika, amejenga hapa nyumba yake nzuri. Vitumbua tuna chai. Sasa sisi tulishalizika. Mimi si nitafanyaje? Hiyo kazi ni ngumu. Hakuna kazi ngumu kama kulea watoto. Mbona mnalea mtoto kila masaa 24 anakunyonya tu, mara yuko begani, mara yuko hapo anavuta. Saa nyingine anakutama maziwa hayamo, anaanza kukupiga hivi kifua, kifua, unasema usiniumiza, afanyeje? Naye anatafuta chakula. Kazi ya kunyonyesha mtoto ni ngumu kuliko kazi ya kufanya kazi hiyo. Haleluya. Nzige wana umoja. Ila mpaka mishipa itapasuka. Eti tunawafundisha vitu vya kufanya. Ukishakuwa na sehemu utaona wewe mwenyewe. Utaona wewe mwenyewe.
Wangapi wanafika kwa maganga hapo hoteli? Mimi natoa mifano kwa sababu ninakwenda kule na tafiti. Wangapi wameshafika kwa maganga hapo kwenye hoteli? Kuna watu wanafanya kazi zaidi si ya 8 wako pale, au wako jikoni, au wanaleta hivi, mwingine anakaanga chipsi, mwingine anakaanga mayai hapa, mwingine anapika miogo, mwingine anapika supu ya maharage, mwingine anapika supu ya samaki, mwingine anapika supu ya nyama, mwingine sio anapika chapati hapo, mwingine sio. Utakuta kila mmoja na kazi. Jioni mahesabu. Mimi sijawahi kuona mtu aliyeokoka hata wa kanisani eti 8 8 ameenda. Nina kibanda mchungaji hapa 8 8. Tulikuwa eti tunakwenda kuangalia nzige na simba, watakusaidia nini? Eti 8 8 umeona yule simba? Leo umeona yale mahindi na matikiti maji ndio yalikupeleka hayo na kwenda kula nyama tu. Wapo watu wanawekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikuwa na hela hapa, zimetangazwa nafasi pale wapi? Mjini. Na watu wanazo hela. Hawakuchukua vyumba. Majamaa sasa hivi yanachukua vyumba yanauzia wengine. Yanafanya biashara tu. Haleluya. Hata kibanda tu cha kusingiziwa tu unakata miwa. Mama Gunza sasa hivi amepanda daraja. Mmeshamuona? Ameshatoka hapo chini, ana kinani chake hivi. Hata mvua ikija imnyeshei. Wakitangaza mchango tunamchangia Mama Beka 1000 moja. Si wameshatuambia tu, wanaitangaza kila wakati la nini? Unakumbushwa ili utafute kazi. Haleluya. Wangapi anajua kufua nguo hapa? Amen. We Mama Jona hamna. We Mama Jona hamna. Amen. Wengine wanajua kufanya kazi lakini hawana mtaji. Si ndio? Yeye unaweza kuwa una nini? Mtaji, nifanyeje sasa? Muombe Bwana wa mavuno akuletee mtaji. Ukipata mtaji, usifikiri kwamba nawalaumu tu. Kuna saa nyingine ninapowafundisha hivi unapata akili na pevuka akili yako. Wangapi wamefika Igoma? Ile barabara inayotoka nani? Mpaka leo nimefika nikaiangalia. Hii barabara ni za China au ni za Mwanza hapa? Umeshaiona? Wanakaribia kule. Si wamelifunga ile barabara. Mpaka nikawa naongea na jamaa yangu niliyekuwa naye. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, kumbe serikali inafanya kazi. Mimi nilikuwa nimesema sipigi kura. Walipotengeneza pale napiga. Piga kabisa, hata kama itakuwa juma ngapi napiga tu. Si mmefika nyumbani pale mmeona maji ya vuno yapelekwe huko. Hata sipokwenda Silimtaro wameshalijenga, yatakuwa namwagika huko, mimi simo. Wapendwa. Nani mwingine anafuata wane? Mjusi. Wangapi anafahamu mjusi? Soma kwa mjusi hapa.
Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme.
Mwa wafalme. Kwani mjusi wanapanda nani na miguu au mikono? Si mjusi wanashika mikono ukuta hivi. Alafu anapanda yeye. Lakini hakuna mjusi mjinga akakae kwenye nyumba zinazotoa mirage. Anakaaga kwenye nyumba za matajiri tu, akuta mjusi limebana tu. Bwana tajiri. Sasa sisi masikini ukiona mjusi tu amepanda mpaka anaomba kwa nini niingia kwenye nyumba hii pita. Wewe hebu nileteni fimbo huko, ili ni mjusi la nini hapa? Lakini tajiri ana habari na mjusi. Ana habari na mjusi. Nikwambie kitu, utauangalia ule mjusi kwa sababu una kazi ya kufanya. Lakini tajiri hata likiingia hapa juu hapa sema, hii mijusi na yenyewe imezidi humu. Analiangalia hivyo amemaliza. Wewe itabidi uende nje, mara uchome pilipili, mara mjusi anakaa mahali pa wafalme, ana akili, anajua vilipo. Hata mweu huwezi kumkuta mweu anakwenda kijijini. Wewe wa kijijini ni wa hivyo hivyo. Wewe wote wana akili, wanaingia mjini. Anajua kuingia mwenye pipa, anajua mikate ilipo, walipomwaga wali anachukua na kula. Mjusi ana akili. Sasa sisi ni zaidi ya mjusi.
Kwa sababu sisi ndio tumepewa kuvitawala vitu vyote. Unazidiwaje na chungu? Anasema mvivu mtazame chungu, anajua wakati wa kiangazi anakusanya chakula, anaweka kwenye ghala, ikija njaa anafanya kulipiza ile miaka ya ile shiba aliyoikusanya. Oh. Mungu anatupenda sana sisi. Anatuonyesha hivi viumbe jinsi vinavyofanya kazi, jinsi ambavyo vinajituma. Alafu kwa mfano chungu hana mlinzi. Hana mlinzi kwamba wewe fanya hivi, wewe chungu fanya. Yeye mwenyewe anajipeleka mwenyewe anafanya. Leo mpaka njoo kwenye usafi kanisani. Njoo mfagie. Kesho tutakwenda kumtazama fulani muwai. Sidhani jana sulikuwepo hapo. Mlikuwa 20 eh? Hey. Wapo si hao hapa? Kwani si wao hapa? Mujiongeze siku unakuwa na ratiba. Leo ni siku ya kina mama, chama cha kina mama. Ngoja nimalize kura, nijiandae niende. Unakuja. Mkiwa watatu wanne hapa, Mungu yuko katikati yenu. Lakini kwa sababu unaona ni vitu vya kawaida, huwezi kujiongeza. Kesho hapa kuna wanania hapa eti kusifu na anayejua anasema kesho tuna wazee wa kanisa watatutembelea hapa. Ngoja tuwai mapema niende, atakuja. Hivi unafikiri kwa sura hii unaendaje mbinguni? Hatuendi mbinguni kwa kupiga pambio wapendwa. Ni ule moyo wa ndani wa kujitoa, uzihudhurie ibada za Mungu, uwe na akili ya kufanya kazi. Ukisikia leo wamama wanafanya usafi, ni wa kwanza kukimbia kuja kufanya nini? Usafi. Haleluya. Mimi nimeona watu wengi sana. Neema ikishuka tunajisahau. Hebu nisomee mstari wa 8 na wa 9. Ile nani 6:6, Mithali 6:6 mstari wa 8 na wa 9. Anasemaje?
Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Ehe. Ehe.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Eh. Ehe.
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Eh. Aishie hapa hapo. We mvivu, utalala mpaka lini? Utaondoka katika usingizi wako mpaka lini? We mama yako bado anauza sokoni kule. Eh? Namkutaga yule mama asubuhi sana, mchungaji, hizi dagaa furu yupo. We baba yako njeli, si unamuona anavyokimbia baba yako. Siku moja akukwambia tulipanda naye na shangaa namuona Masumve. Umefikaje? Anasema mzee, natafuta Masumve. Mnaelewa Masumve? Tena sio mjini, huko yupo. Sasa vipi? Mtumishi wa Mungu natafuta. Alali. Sasa hivi kuna kazi, kuna watu wametafuta kazi hapa. Mpaka linaisha barabara. Kuna baba mmoja pale amepita na jembe asubuhi anatafuta kazi. Jamani kuna kazi. Nafikiri ukianza pale njia kwenda store, si umemkuta naye kusanya yale. Kapewa kazi kwamba kusanya haya. Uyarudishe barabarani. Yupo amemaliza. Ukimkuta ameoga, mnakutana naye pale kwa Mama Neema, anaagiza makongoro na wewe unaagiza uliyevaa suti. Sawa tu, unatoka draw. Jamani mkafanye kazi. Sawa wapendwa. Tafakari au wadudu tuliowataja, viumbe au wanne. Kazi walionayo. Wangapi nyumbani kwao wana mijusi? Mimi kwangu ipo. Mimi kwangu ipo mijusi. Lakini sio mijusi ya laana. Maana kuna mijusi ya laana na mijusi ya baraka. Mbona uniulize mijusi ya baraka ikoje mtumishi? Usiniulize. Ukikuta tu mijusi tudogo tudogo tule, uto ni hatari. Tuna laana uto. Ukikuta limjusi kubwa limenenepa, Halina haja hata ya kukusumbua wewe, hata ukiacha mkate wako tule tule. Alafu kuna tumjusi twingine hamtujui ni hatari. Tukigona wangapi wanatufahamu? Uto. Mzee Yese, uto. Tukiingia nyumbani kwako kaa mkao wa kula. Kaa mkao wa kula. Ipo mijusi. Iko mijusi ambayo mingine inaitwa gomamuli. Wangapi wanaifahamu gomamuli? Wewe inafanyaga hivi kichwa. Kuna nyimbo nazimbiaga mpaka linacheza. Mzee Yese, unayafanya gomamuli, koli, wakitanaga koli. Inafanyaga hivi. Ukilicheza kwamba piga kichwa kwenye jiwe nikupe mikate, linafanya hivi, linaongeza linaongeza, alafu ulipi hata mkate, linaondoka linaenda. Hayo ni mazuri. Sio tule tukigona tule tweupe tweupe tuna rangi kama ya maziwa maziwa. Tukiingia nyumbani kwako jua laana imeingia. Ndio. Saa nyingine ukakuta kwenye nguo, unaweza ukavalia kwenye nguo. Hawa mtu umetufahamu eh? Tudogo twembamba. Tuna rangi kama ya maziwa maziwa, kama tumekulika tumepauka pauka. Uto ni hatari uto. Jitahidini watumishi wa Mungu. Aya muyaishi maisha ya kufanya kazi, ya kuchakalika. Unajua wakati huu ni wakati wa kufanya nini unafanya. Kwa mfano kuna watu wengine anajua kwamba hapa ni wakati wa wanafunzi kununua nini? Uniform. Ni wakati wa wanafunzi kununua viatu. Haleluya. Wangapi wamefika kwa ile jamaa anauza mitumba, yule anamwambia alianza hivi huyu Mwijuma huyu. Sasa hivi umeshafika hapa siku tatu une emaya pale. Anauza kuku, nyama ziko fresh za kuku. Mafriji hivi. Nikamuuliza, "Hey, wewe uliziki na mitumba mchungaji?" Niliziki na mitumba tu. Zipo kuku hapo. Huko anauza mitumba, huko anauza kuku. Wangapi wamesikia? Amen. Niwaombe kitu kingine. Haleluya. Juzi na jana nilikuwa naombea mahitaji yenu mlioleta. Nimeshindwa mengine kuyaombea kwa sababu hayana jina. Ameandika, naomba nijenge nyumba mwaka huu, naomba watoto wangu Bwana awaponye, hakuna jina. Nani sasa?